Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tunaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia umuhimu wa elimu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema kuambia, je, wameweza kuwa sawa wale wenye kujua na wale ambao hawajui? Dada zangu katika iman, hakika hili ni swali Allah subhanahu wa ta'ala analielekeza kwetu sisi. Dada zangu katika imani, elimu ndani ya Uislamu sio tu kusoma Quran, bali ni kusoma Quran, kuielewa, kuifanyia kazi pamoja na sunna alizokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dada zangu katika imani, kadhalika, yani yatupasa kuitafuta ilmu yenye manufaa kwa Waislamu na umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuisome kwa bidii, kuifanyia na tuifanyie kazi biidhnillah. Yani Uislamu, dada zangu katika imani, umehimiza kusoma, na ndani ya hiyo ilmu iwe kuna mambo ya sheria ambayo sio vyema kwa Muislamu kuiacha nyuma kwa vijisababu kwamba haifanyiwi kazi. Kwa hivyo popote inapopatikana fursa ya kuitumia basi na itumike sheria. Dada zangu katika imani, kadhalika Muislamu anatakiwa kuifanyia kazi kila anachoweza kutokana na ilmu aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imesimuliwa na Abu Musa kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa uongofu na elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameniletea kuifikisha ni kama mvua kubwa inayoanguka juu ya ardhi. Baadhi yake katika ardhi yenye rutuba, yani imenyonya maji ya mvua na ikaleta kutokana na nayo, yani mimea na majani kwa wingi. Na baadhi yake, yani baadhi ya ardhi ilikuwa nzito na ikazuia maji ya mvua kupenya katika ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha watu kutokana nayo, na wakaitumia kwa kunywa, kunyweshea wanyama wao na kwa ajili ya umwagiliaji, na kwa ajili ya umwagiliaji na kilimo kwenye ardhi hiyo. Na baadhi yake hiyo ardhi, anaendelea kusema katika hadithi hii, na baadhi yake ardhi ilikuwa sio yenye rutuba ambayo haikuweza yani kukamata maji wala kutoa mimea, hivyo ardhi hiyo haikutoa faida yoyote. Dada zangu katika imani, ardhi ya mwanzo katika hadithi hii ni mfano wa mtu anayetambua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na akapata faida kutokana na elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha, yani kupitia nini? Kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanazuoni, na akaisomesha kwa wengine. Na ardhi ya mwisho ni mfano wa yule mtu asiyejali na hachukui au kutafuta uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyouteremsha kufuatia, yani kwangu, yani kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mfano wa hiyo ardhi isiyo na rutuba. Hadithi hii, dada zangu katika imani, imepokewa na Al-Bukhari. Dada zangu katika imani, yani udhalilifu tunaopata hivi leo katika ulimwengu huu unatokana na nini? Unatokana na ukosefu wa ilmu sahih pamoja na kutoifanyia kazi ilmu hiyo sahih tunayoifuata. Na maadui zetu wameleta migawanyiko baina yetu sisi Waislamu na hata Kutuchagulia ilmu za kuzisoma na zipi za kujitenga nazo. Dada zangu katika imani, ukweli ni kwamba kuna yani fadhila kubwa za kusoma, na mwenye elimu ndani ya Uislamu amemtukuza zaidi kuliko yule anayefanya ibada bila ya elimu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ametukuza mwenye ilmu ndani ya Uislamu zaidi kuliko yule anayefanya ibada bila ya elimu. Na fadhila hizi hazikuishia hapo tu, bali huombewa maghfira mwenye elimu na viumbe vyote vilivyomo, yani mbinguni na ardhini. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na viumbe vya mbinguni na ardhini, hata wadudu ndani ya mashimo yao na hata samaki wanamswalia mwenye kusomesha watu khair. Hadithi hii, dada zangu katika imani, imepokewa na At-Tirmidhi. Dada zangu katika imani, Quran na Sunna pia zinatuonyesha kwamba mali na watoto havina umuhimu mbele ya ilmu yenye manufaa, kwani hata mitume hawakurithisha mali kwa taifa lao, isipokuwa nini? Walirithisha ilmu kwa taifa lao. Elimu ndiyo mirathi waliotuachia mitume wetu. Haya yanadhihirika katika hadith ifuatayo, yani kutokana na Abu Darda radhiallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mwenye kuifuata njia kuitafuta, yani ilmu ya kuitafuta ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi njia ya peponi. Na hakika ya malaika wanafunika yani mbawa zao kwa mwenye kutafuta hiyo ilmu, wapo radhi kwa yani wanayoyafanya wale nani, wale wanayotafuta hiyo ilmu. Na hakika ya mwana zuoni anaombewa maghfira kwa aliyopo katika mbingu na ardhi na hata samaki baharini. Na fadhila za mwana zuoni juu ya mwenye kufanya ibada ni kama fadhila za mwezi juu ya nyota nyingine. Na hakika ya wanazuoni ni warithi wa mitume, hawarithishi dinar wala dirham, na hakika wao wanarithisha nini? Ilmu. Basi yeyote atakayechukua ilmu hiyo amechukua nini? Kitu bora. Imepokewa na Abu Daud na Tirmidhi. Kadhalika imesimuliwa na Abdullah bin Amr bin al-As kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allah haichukui ilmu kwa kuichukua kutoka kwa mioyo ya watu, lakini anaichukua kwa kufariki maulamaa hadi hakuna yeyote alim atakayobaki. Watu watafanya viongozi wao wajinga ambao watakapoulizwa watatoa fatwa, yani maamuzi yao bila ya ilmu. Hivyo watapotea na watawaongoza yani watu kwenye upotevu. Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari. Dada zangu katika iman, ilmu na Uislamu ni vitu vinavyokwenda sambamba ndani ya mfumo wetu huu wa maisha hapa duniani. Kuna khair kubwa kwa yule mwenye kupatiwa ilmu inayotokana na dini hii ya Kiislamu, kwani zipo elimu nyingi na chungu nzima zisizo na asili yoyote na Uislamu. Mfano wa somo la historia, kuwasomesha wanafunzi kwamba binadamu asili yake ni soko, ni soko mtu. Dada zangu katika imani, elimu kama hii haina manufaa yoyote na asili yoyote na Uislamu. Dada zangu katika iman, Muawiya radhiallahu anhu kadhalika amesimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu akimtakia yani khair mja wake humpa ufahamu yani ya elimu katika dini. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Kadhalika Kutokana na Sahal bin Saad radhiallahu anhu amesema, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kumwambia Ali radhiallahu anhu, na hapa kwa Allah kwamba akimuongoza Allah mja kupitia kwake mtu mmoja ni bora yani kuliko ngamia mwekundu. Hadithi hii kadhalika imepokewa na Al-Bukhari na Muslim. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuulizwa juu ya ilmu akaificha atafungwa mdomo na kifungu cha moto siku ya Kiyama. Kadhalika imesimuliwa na Abu Huraira hadithi hii na imepokewa na Ahmad na Tirmidhi. Dada zangu katika imani, tuweke akili sawa kwamba kutafuta ilmu kwa kupata cheo duniani sio sawa kabisa. Tusome ilmu kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hapo tutapata yote ya dunia na tutapata yani yote ya dunia na ya akhera. Na haya dada zangu katika iman yamethibitishwa kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, mwenye kujifunza ilmu isiyokuwa ya kutafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala hajifunzi isipokuwa kupata cheo ndani ya dunia, hatoipata hata harufu ya pepo siku ya Kiyama. Hadithi hii imesimuliwa na Abu Huraira na ikapokewa na Abu Daud. Dada zangu katika imani, Muislamu wa kweli hatosheki katika kufanya khair, na hakuna fadhila kubwa kama za kuitafuta ilmu pamoja na kuisomesha. Shukran jazila.